Ndefu kule kichwa kile cha Manane na Makale kwa chake anani hukumu na mkosa mtu kwake Danis Kikwai, lakini mkosa anatoka nje. Lakini unajua pale ameuza inatokea unapata mchezaji anaumia tu kwa sababu kukosa kuangalia, anapita tu kwa hamna mtu, wamerudi nyuma kuhakikisha kwamba vile vile ligi imerejea, lakini upande mwingine Bariga wanamrejea moja kwa moja baada ya kukosa. Naam. Haya, hii ni kona, anavuta kasi, hatari, wanarejea bado wana Musingu bado na Makale inaondosha kwake dakika 30 katika mchezo huu kwanza.
Mtoto kunyamuke saa 5 iko nini?
Hapa Butere ishinde, Musingu ishinde, zote ni Kenya. Sasa ni kwamba
Mtoto kunyamuke saa 5 iko nini?
Yekatafuta mwenzake ambaye anakataa kukata nampata mchezaji Simiyu Sifuna. Simiyu Sifuna, chenga ya kwanza inakubalika. Arudi kwayo, huyu achezea visivyo, ni mchezaji visivyo mchezaji huyu. Najua wote wataweza kufunga pale, wacha tuone mashabiki wamejaa ugani. Haya, kwake Ananokumu, chenga ya kwanza, ya pili inaonyesha sasa wanadondoka hawa ni wana Musingu, lakini mwisho wa siku hamna pale kwake Mutinga pembezoni mwa eneo Kevin Boli ndefu, tulia, ataka pale kutoka nje bado acha tuone, tulisha yupo chini tu kijana huyu mwite kijana Amaleba Harrison anatoka nje.
Analalama sana Boaz Muchiri tupa maneno hapa pale, anasema kwamba nyinyi
Na unajua siku zote
Anaangalia
Bwana
Benson Olot Anakimbilia
Watu
weka
Yeah.
Juliani piga pasi murwa gusa tena kwao taratibu, anadhibitiwa vizuri, mpira unatoka, wanasemaje? Throw kwa faida ya vijana wa timu ya Musingu. Kipindi mtoto kama ni mwanzo ni nafasi Musingu ao ni vijana wa Butere ao wanatuliza Muna Master anachukua mpira huo, piga kichwa huo, anaipiga Boniface, angalia chezeje, 16 mgongoni, Julian anapiga taratibu, lakini anawekewa Ananto Okumu kumtafuta kijana kwa jina la Shukuru na kwenda kati, anacheza nani? Wekilo Faridi kijana kwa jina la Robinson, taratibu, anacheza na nani? Tulia tu, piga pasi mtaka Kikwaya anakuwa Butere sasa jezi namba 20 mgongoni, anapiga tena, piga pasi mura kumtafuta jezi namba 13 huko, free kick hiyo kwa jina la Joshua. Aha.
Lakini bado haikulenga shabaha.
Mzungu anasema unazungumza mambo na kandanda, anauanza Boaz Mshiri taratibu kwake Ananta Kumo, angalia apige na nani ya mwili pacha yake ni Swahili Abu, anaingia kule taratibu,
Butere cheza kwanza kule toka nje. Matangazo moja kwa moja
Haya,
tuone inakuwa namna gani, rudisha kule nyuma pembezoni, cheza kwanza kule kubali namna gani, toka nje, toka nje. Hii ni kwa faida ya timu ya Butere. Weza kusubscribe na uweze kutufollow kwenye mitandao zetu za kijamii Itepa kwa Chitere, mtandao wangu wa Facebook ni Chitere, tutazungumza. Jezi namba 13 mgongoni mwana Butere, rusha kwanza, lakini sema kwamba haimo. Rusha kuelekeza upande wa Butere, rusha mzuri mwana Musingu, kata ya kwanza ya pili nakubali, wanao wananyuruka vizuri hawa wana Musingu, anaangalia cheze wapi pembezoni mwa uwanja, vuta kasi, jezi namba 16 mgongoni huyo, anaangalia cheze wapi, angalia namna gani kutupita. Haya, anacheza ndivyo sivyo, bado wanaopata wanavuta kasi hatari, alishika Fredrick Oyonjo, Fredrick Oyonjo huyo, lakini ni sawa, wanaanza jezi namba 4 mgongoni kule na mkataa kule vijana Mkaramanda Isaac anatoka nje, inakuwa na kurushwa, anakuja kurusha vijana Mkaramoja Kevin. Haya, Oluta cheza kwanza ya pili, namna gani kataa katakata. Hawa ni wana Butere the Exodus.
Mwenzangu, naona kwamba ilikuwa mechi dabi la kuu magharibi kati ya Butere dhidi ya hawa Butere. Na wazi kwamba kila ya timu ya Kandanda ilikuwa ngumu sana wao kupata bao, mwisho wa siku mpira wakarejeza nyuma na kwa kuweza kufunga goli, lakini hapa naona kwamba basi lango la mabao limefungwa. Vuta kasi ya namna gani na kipa hatari na huyu Ashir namna gani anapoteza dira, wanarudi hawa huyu na Maleba Renzo cheza kwake mchezaji tunamwita Oduor Dennis, kwake Rory Ochieng, Ochieng kwake Amalemba, wana namna gani na kwa offside. Ehe. Kati mwa uga kwake Daniel Dennis Mukwai cheza visivyo kwamba visivyo naye kijana mwite Simiyu Sifuna. Simiyu Sifuna. Acha tuone kijana huyu utamwita Nelson Jaribu kwanza vuta kasi kumtafuta kijana huyu wanarudi wana Musingu, vuta kasi katikati mwa uga kitumika kumtafuta kijana huyu ni Kevin Manani anakachukua cheza kwanza bado wanamiliki siku zote kijana huyu kukimbia sana ili kuhakikisha kwamba anawasukuma wenzake. Acha tuone kutoka nje.
Anaitwa Dennis
Nani Okumu bradake Joseph Okumu, cheza kwanza, vuta kasi kule kumtafuta Kevin nani huyu anapata ule Manani namna gani toka nje kwenda kurusha kuelekeza upande wa timu ya Butere.
Na kwa kweli katika Butere leo kuna vitu sio kama ile game ya jana jioni.
Naam.
Leo naona kidogo
Ni ile tu kwamba mvua leo imepata kweli, alafu hakuna jua kali. Ile jana kulikuwa jua inawaka. Wamejaa.
kwamba kule uwanjani.
Vuta kasi, kazi nzuri sana inafanya kijana huyu Daniel Mazako. Nakwambia maneno Kevin huyu kabisa mchezaji ambaye akiingia anahakikisha kwamba anamshtua mlinda mlango na kweli anafanya hivyo, kagusa linakosa anapata nafasi kabisa kijana huyu Simiyu Sifuna, cheza kwanza lakini inakubalika bado kwa Musingu, kacha kwake mchezaji huyu Rory Ochieng, Rory Ochieng kwenda nyumbani, Simiyu inakubalika kwake Butere, namna gani ameshika kadi ya Antonio Mjomba, Silas Juma anapata kadi na
Game haijakuwa rahisi, wenyewe mmeona imekuwa ngumu sana, lakini sisi kama Butere tunachezesha vijana ambao wako kwa ile age bracket. Wenyewe mmeona tu vijana wadogo. Timu ya Butere iko na kijana mwenye wako na miaka 14. Wambua. Na mimi vile nimesema hapo awali, bingwa Kakamega County ni Butere Boys, imedhihirika hapa mbele kila mtu ameona. Na mimi najaribu
Kwa vijana wako unawaambia nini?
Vijana nawaambia tumefurahi na kazi yao mzuri. Maana yake ilikuwa tunawaambia kila wakati shule inasaidia vijana kukuza talanta yao na pia kupata masomo. So mimi nawaambia tu waweke bidii, because at the end of it najua hii mwaka ikienda kuisha kuna wale watapata scholarship.
Asante.
Last year kuna kijana anaitwa Hassan Exodus team. Na niko na uhakika hii mwaka pale mwako hapa najua kuna mahali anaenda pia.
Yeye ndio captain.
Captain Dennis Kikwae. Kuanzia kesho niko na uhakika tuko na mechi tatu ya kucheza. Niko na uhakika mechi zimebaki tutacheza vizuri na tutapata ushindi.
Sawa, kwa majina ni Dennis Kikwae. Nashukuru God kwa hiyo win kwanza. So game haijakuwa rahisi, imekuwa tough. Lakini players wangu wamejituma hadi dakika mwisho. So tunatumai game next hizo zinafuata pia tutakuja heads up na tutawapea mafans ushindi. Wachezaji wenzangu naweza tu ambia tu congrats manze kwa hiyo kufight hadi last minute. Na waendelee tu hivyo hivyo hadi mwisho.
Asante. Na game ya leo umeionaje? Imekuwa ngumu ama rahisi?
Game imekuwa tough, vile tu nimesema haijakuwa rahisi kucheza na champions wa Western Region. Lakini pia wao wameona, wamejua mpira udunda.
Witsure itimu ya Butere bulano yakhosia tsipointi 5 olunyuma lwokhurula draw ya ipointi ndala ndala nende Mbayo Chiwere 2. Elo nyanga ino ifuna obushiri bukali khunyola tsipointi 3 khurula khubasiani ba Scorpion. Neripotanga Luhya TV mufikuri khurula mushikuri she Bukhungu shinyolekha mu county ya Kakamega. Elira lianje ni James Eshitemi.